Sasa unajua niko nyumbani, nimefika nyumbani, nimekuja kuona hali vile ilivyo nyumbani. Niko na ndugu yangu pale, huyo ndio ndugu yangu mdogo huyu. So leo nilikuwa na project ya kutengeneza gate. Leo nilikuwa na project ya kutengeneza gate, my friend. Nimefanya kazi kweli kweli, unaona, nimefanya kazi kweli kweli. So najua watu tukienda huko tunasahau nyumbani, lakini leo mimi nimesema sitaki kusahau nyumbani, nikuja at least nionekane nyumbani. Hapa hakuna mtu anaishi hapa. Na hata nimegundua majirani, unajua kuishi vizuri na majirani ni kitu muhimu sana, lakini unapatia majirani freedom, wanakuja wanaharibu. So nimeamua kufunga hiyo compound vizuri, ndio sasa heshima idumu kwa majirani. Sijui kama utasalimia ndugu yangu, hebu wafanyie hivi tu, wafanyie hivi tu. This is my brother.
Niko fit, man.
This is my blood brother. Huyu ndiye ananifuata. Utawaambia nini?
Mi ni mdogo, mi ni mdogo. Unaona jamaa mkubwa amekula vizuri, hata mi nang'ang'ana nikule kama yeye.
Unataka ukule kama mimi? Hii ni kibarua, my friend. Ukikula zaidi ya hapa
Ama ni talent.
Kukula ugali ni talent. So ndugu yangu ako na project, by the way. My brother has a very big project, in fact. You can see that is a cage where the stove, I don't know how do we call it? Kupasua mbao kwa Kiingereza sijui mimi sijasoma vizuri. Timber. Wewe wenyewe wasomi wananicorrect hapa bana. Hiyo ni timber. Timber. Yaani kupasua mbao kwa Kiingereza tunaita namna gani?
Mashini zinaendelea kazi huko.
Mashini zinaendelea. Wacha nitatembea mpaka kwa mashini pale. At least hawa majamaa wa mashini watatuambia kazi inaendelea namna gani, au sio?
Haya basi, haya.
Aya, basi. So my friend, tuko kazi, tuko kazi. Na unajua hivi ndio hali inakuanga. Unajua ukiwa nyumbani lazima utengeneze kwako vizuri. At least hata ukikuwa huko nje unajua chochote inaweza fanyika, si ndio? In case of anything unapata kweli nyumbani iko sawa. So hiyo ndio compound yetu. Unajua sisi ni wanaume mandume tupu, mandume tupu. Compound yetu inaonekana namna hiyo. So huyu ndume anataka kuweka bungalow ile Goliath wa Bungoma anasema pangala. Goliath wa Bungoma anasema hiyo kitu inaitwa pangala. So my friend, unaona mafundi wanaendelea kazi, mafundi wanaendelea kazi. Hawa ni mafundi wa kupasua mbao. I don't know how do we call in English. So wale ni mafundi wa kupasua mbao, Wapasuaji kwa Kiingereza, kwa Kiingereza huwezi jua.
Wapasuaji.
Fundi, utaweza salimia watu uambie kazi inaendelea namna gani? Fundi, habari yako? Uko salama? Sasa huyu fundi anapasua mbao. Huyu ni mwenzake na huyu ni mwingine. Habari yako lakini. Wakipata kazi wa kufanya nini?
Wakipea kazi.
Wakipata kazi Huyu anapasua mbao na kazi yake ni mzuri sana.
Nataka kazi.
Nitakupeleka huko kwa store uone vile wanachapa kazi, ni watu wangwana. Wanapatikana around Ogembo area. Ukitaka kama uko around Ogembo, uko around Kisii, in fact the whole of Kisii region, watafute hawa, they are working very well. Hii ndio machine, by the way, wanatumia machine, wanatumia machine ndio hii. Unaona machine? Yeah, wanatumia machine kupasua mbao, wanafanya kazi mzuri by the way. So nimewambia sasa tuko area, tunataka tuchape kazi mpaka tuhakikishe kazi iko sawa kabisa. Kazi iko sawa kabisa. Na kuna kijana yangu hapa, kijana yangu huyu ni kijana ya ndugu yangu huyu, kijana ya ndugu yangu anaitwa, kijana anaitwa namna gani? Anaitwa Sylvester. Huyu anaitwa Sylvester.
Yeah.
So na hata yeye anachapa kazi, amefanya form 4 juzi, akapasua, anaenda university. So tunakuombea heri na baraka, si ndio? Nataka kuchukua course gani university? Engineering?
Yeah.
Kabisa, engineer. Thank you. So tuko area.
Wacha niwaonyeshe kazi ya fundi. Kazi ya fundi ndio hii. Kazi ya fundi ndio hii. Ah, kazi mzuri. You see? Very good job. Naona? Very good job. This is a very good job. Wonderful job. So iko namna hiyo wadau. So nataka nikimbie duka ninunue ile kitu nilisahau kununua kidogo, ni chabi ile ya kufunga, sijui inaitwa namna gani, hii ya kuweka kwa gate, hii ya kuweka kwa gate. Wacha niwaonyeshe hii, nimetengeneza tu gate ya ni gate, hii ni gate ya artificial gate. This is artificial gate. So nimenunua hii, nataka niweke mahali hii inaingia, niweke sawa sawa. Kama uko na mbao mbao tu, sasa nitumia mbao mbao tu, mbao mbao tu. Mimi sitaki pesa mingi, sitaki pesa mingi brother. Hawa watu wengine wanashangaa the Duke of Africa anafanya nini ushago. Ushago ni muhimu bro, ushago ni muhimu, na wale ambao hawajui bado mimi ni mkulima, wale ambao hawajui bado mimi ni mkulima, eh? So the Duke of Africa, the street doctor, ni mtu anafanya shughuli mingi sana. Shughuli ni mingi brother, shughuli ni mingi, shughuli ni mob, shughuli ni mingi. So brother, mafans wangu, mahali popote pale muko, nawaambia musikae mjini sana, msahau nyumbani. Nyumbani muhimu bana, nyumbani ni muhimu wazee. Nyumbani nimefanya kazi tangu asubuhi, nimetengeneza geti ngapi? Geti tatu. Eh. Alafu mahali majirani hawana heshima nilifunga, sababu unajua saa zingine unakaa unajaribu kukaa vizuri na majirani, unapata majirani sasa wana misuse your compound. Hmm. Hivi ndio inaonekana kutoka juu, eh. Kwangu ni huko chini, kwangu ni huko chini, eh. Hii ni barabara najua sasa, ndugu yangu nimepata kumbe ndugu yangu amesema hii barabara itengenezwe, na mimi sijakata, I'm a good person. Nikasema barabara ni muhimu, acha tukate majani tutengeneze barabara, na barabara iko sawa, barabara iko sawa kabisa, barabara iko sawa kabisa, eh. Wacha niwaambie marafiki zangu, ishi vizuri na majirani, ishi vizuri na majirani mm. Kusongeza songeza eh? Mashamba haina faida, haina faida bana. Kusongeza mashamba haina faida mm. So hapa niko kwa barabara sasa, naelekea kwa madukani. Niko kwa barabara naelekea kwa madukani. Uko salama? Wewe unaitwa namna gani? Huyu anaitwa namna gani? Wewe unaitwa namna gani? Eh? Sharon. Sharon, wewe ni wa nani? Hapa ni village. Huyu msichana anaenda mtoni. Anaenda mtoni. Eh, huyu Sharon anaenda mtoni. So tuko kijijini sasa, tuko kijijini sasa. Aha. Ah, vijana mko salama? Wewe unaitwa nani? Mwambia, oh, au wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Hawa watoto ni kama hawajui Kiswahili bana. Wanatoroka. Watoto kweli wanatoroka.